Hongereni sana kwa kutoa ubingwa. Leo ni siku ambayo wananchi walikuwa wanaisubiri kwa hamu sana, parade la kusherehekea kile ambacho mmekitoa kwa msimu huu. Utueleze hapa tulipo ni uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Utaratibu unaanzaje hapa?
Utaratibu unaanzia hapa kuwapokea mashujaa wetu, wanajeshi wetu wa Young Africans ambao wamefanya vizuri msimu huu kwa kuutetea ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC, lakini pia wamefanya vizuri kwa kutuletea medali ya kombe la shirikisho la CAF, tukiwa ni timu pekee kutoka Tanzania kubeba medali ya CAF Confederation Cup. Tutaanzia hapa paredi letu tuelekea makao makuu ya club. Yako mabadiliko kidogo ya route ambayo tulitangaza jana kutokana na ushauri ambao tumeupata na wenzetu wa usalama, lakini pia hali ya barabara zilivyo. Hii njia ambayo tulitangaza kutoka hapa kwenda Veta, Kamata, kuja Msimbazi kwenda Kariakoo, hapa kutoka Veta kwenda Kamata kuna ujenzi pale barabara unaendelea. Kwa wenzetu wameshauri kutokana na crowd ambayo tuko nayo na hali pale ya ujenzi tusitumie ile njia kwa sababu utaleta kidogo purukushani pale. Kwa wameshauri tukifika Tazara tukunje pale tuje mpaka Buguruni, Buguruni tunyooshe na njia ya Buguruni tunaitafuta Ilala, Ilala tutapita pale mbele kidogo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Pale tutasimama kidogo, tutamsalimia mzee Karia, tutamwambia hawa ndio mabingwa wa nchi wanarudi kutoka Mbeya, kutoka kufanya kazi ambayo mliandaa kwa ukubwa msimu huu, tunaelekea makao makuu ya club. Kutoka pale TFF tunanyosha mataa yale ya Kariakoo, tunakata pale kuelekea Msimbazi. Tukifika Msimbazi tutasimama tena pale kwa masaa machache sana sana, muda mdogo sana. Tutasimama pale kwa masaa 6 kwa ajili ya kutoa elimu kwa wenzetu watani wetu ambao wako pale, muda mchache sana.
Masaa 6.
Tungeweza kuweka masaa mengi, siku mbili, siku tatu, lakini tuna wasiwasi nondo nataka tukaziache pale, wanaweza wakanock kwenye vichwa. Kwa nataka tuwape muda mchache wa masaa 6 ya kuwapa elimu. Na hii elimu tutaigawa kwa masaa mawili mawili. Wanapiga pindi, wanakwenda break kunywa maji. Wanapiga pindi, wanakwenda break kunywa maji, alafu warudi kumalizia. Session ya kwanza tutakwenda kuwafundisha watani wetu makolo jinsi gani ya kuunda uongozi imara wa timu, ya kuendesha timu, jinsi gani ya kutengeneza mfumo mzuri wa kiuendeshaji, jinsi gani ya kusajili quality players, jinsi gani ya kuwa na technical staff yenye ubora inayokuwezesha kushinda vitu kama hivi. Hii ni back to back Young Africans tumechukua ligi kuu ya NBC. Sala kwanza likiisha tunawatoa kidogo wakanywe maji. Tutarudisha pale basi masaa mawili ya kwanza, afu tutarudisha darasani tuanze kuwapa elimu ya michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup. Unawezaje kwanza kumfunga Mwarabu kwenye ardhi yake? Msimu huu Young Africans tumemchapa Mwarabu mara mbili. Tumemchapa Mwarabu wa Tunisia, tumemchapa Mwarabu wa Algeria nyumbani kwao mbele ya mashabiki wao. Miongoni mwa mataifa magumu kabisa, timu ngumu kabisa, Yanga tumeenda kuwakanda kwenye ardhi yao. Msimu huu Young Africans tumekosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni. Kwa tumekosa ubingwa. Baada ya hapo tunawapeleka break. Wanakunywa maji, tunawarudisha tena darasani. Lisaa ama masaa mawili ya mwisho tulipanga tuyagawe masaa mawili. Saa la kwanza tumpe nafasi top scorer Fiston Kalala Mayele aonyeshe kiatu chake. Bahati mbaya sana wenzetu wa bodi ya ligi wametuambia zawadi itatolewa siku ya tuzo, lakini tuliomba jana Mayele apewe kiatu chake na akionyeshe leo Watanzania wakione. Namzungumza top scorer ambaye hahusiki na penalty. Top scorer ambaye hahusiki. Napozungumza penalty, ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi jana mmenisikitisha sana, mmeshindwa kuwasaidia umma wa Tanzania kuelewa kanuni ndogo ndogo tu za mpira. Mngeweza kutangaza hili mapema, mkanganyiko wote usingekuwepo. Kanuni zinasema watu wakilingana magoli, namba moja kabisa mwenye magoli ya penalty atapungukiwa alama. Na kanuni namba moja, kipengele namba moja, atapungukiwa alama. Sasa watu wanashindwa kuelewa sheria na kanuni. Football ina sheria 17. Hizo ni universal. Natumia Tanzania, wanatumia Libya, wanatumia Marekani, popote pale panapochezwa mchezo wa miguu, hizo ni sheria 17. Lakini kanuni zinatofautiana. Ndio maana kila mashindano yako na kanuni zake. Kanuni zetu sisi Tanzania na kamati yetu ya tuzo, namba moja, watu wakilingana magoli, mwenye magoli ya penalty anapunguziwa alama. Fiston Kalala Mayele hana goli la penalty. Nazungumza penalty maana yake unasimama wewe na mpira, wenzako wote wamesimama, alafu refa anakuruhusu peke yako upige ule mpira, hauwezi kuwa top scorer. Wewe kiatu unachostahili kupata ni kile cha Rose Muhando. Kiatu hichi cha ligi kuu ya NBC kinamstahili Fiston Kalala Mayele kwa sababu ya juhudi na klasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo tumekosa kile kiatu kwa maana kukabidhiwa, lakini tutamani naye akionyeshe pale. Kwa hiyo sala mwisho tutampandisha sasa yule mwali ambaye tumempata. Mwali mpya, kombe jipya, kombe lenye thamani kubwa, tutaliweka hapo juu. Sasa wale makolo waone kwamba hawa ndio machampioni na huu ndio ubingwa ambao wamekuja nao. Baada ya pale tunaelekea makao makuu ya klabu ya Young Africans Kuna bonge la pare pale. Wengine wakiandaa wanaita party. Sisi tukiandaa tunaita pare kwa sababu ya ukubwa wa shughuli yenyewe. Tunao wasanii wakubwa pale ambao wataperform leo hii, akiwemo msanii Chui Rayvanny. Chui atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani, lakini sio Chui peke yake, tutakuwa naye pale The Wonder Kid Mario ataperform naye pia pale leo. Baada ya Mario tutakuwa na list ya wasanii wanaoshuka hapa, kina Sajay watashuka hapa, kina Mzee wa Bwax watashuka, list ya wasanii wengi ambao wameimba nyimbo nzuri za Young Africans, bila kumsahau msanii aliyetoa bonge moja la nyimbo Fobi, naye ataperform pale. Kwa hiyo tuna performance kubwa sana ya wasanii wa kiwango cha juu pale makao makuu ya Club Jangwani. Baada ya pati hiyo na sherehe hizo na wananchi kutambulishwa kwa wachezaji wao, kuzungumza vizuri, kutakuwa kuna lunch kidogo ya wachezaji. Baada ya lunch player watakwenda kupumzika. Sasa focus tutaelekeza Tanga Mkwakwani kwenye mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club.
Safari ya kwenda Tanga inaanza?
Tanga tunaondoka kwa mujibu wa ratiba, tunaondoka Tanga kesho asubuhi sana. Tukifika kesho Tanga asubuhi, timu itapumzika, jioni tutakwenda kutrain. Tukisha train pale, tunakwenda kupumzika, tunajiandaa na mechi siku ya Jumatatu inshallah.
Ali, ratiba imekuwa kama haiko favor sana kwenu.
Ratiba iko favor, ratiba iko favor kabisa, wala usitengeneze excuse. Ratiba iko favor, ndio maana tumealign ratiba yetu, wala usitengeneze excuse ukataka kumtafutia mtu lawama. Ratiba iko favor kabisa ndugu yangu. Sisi tumefika leo, tunafanya parade, kesho tunasafiri tunakwenda Tanga, tuna train, Jumapili tunacheza mechi. Wala hakuna tatizo lolote la ratiba. Usiliwe kabisa hilo. Ratiba iko favor kabisa, wala usio na wasiwasi.
Umeingia Young Africans kwa muda mchache, lakini umefanikiwa kuvaa medali ya CAF, lakini pia medali ya ligi ya NBC. Hii kwako inakupa faraja kiasi gani kuendelea kutumikia taasisi kubwa kama hii?
Mimi nasema kila siku kama kuna mtu anatakiwa apongezwe ni rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, apongezwe pia makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.